Wapendwa wateja wetu, mimi ni Daktari George Frank Nyashi, naibu mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, Arusha, Tanzania. Wiki hii ya Oktoba 3 hadi 10 tunaungana na watoa huduma wote ulimwenguni kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja duniani. Lengo ni kujikumbusha wajibu wetu kwenu ninyi wateja wetu. Tunapoelekea kufungua chuo hapo tarehe 18 mwezi wa 10 2022, tuwajulishe wanafunzi wetu wote juu ya maboresho ambayo tumeyafanya katika kutoa huduma zetu. Tumeongeza kumbi mbili za mihadhara zenye uwezo wa kukaa wanafunzi 1060 kwa wakati mmoja. Tumeongeza maabara mbili za kompyuta na zenye uwezo wa kompyuta 70. Tumeongeza wahadhiri zaidi ya 21 katika fani mbalimbali zinazotolewa hapa chuoni, na kwa kupitia kituo chetu cha huduma tandaa na ubunifu, tunataka pamoja na cheti cha kitaaluma wanafunzi wetu wanaohitimu degree na diploma wawe na ujuzi ambao tunataka wanafunzi hawa watoke wakiwa CEOs wa vikundi vya ushirika vitakavyoajiri vijana ambao hawajapata fursa ya kujiendeleza.
Kwa majina naitwa Agnes Dominic, ni afisa udahili katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, Arusha. Tupo katika wiki ya huduma kwa wateja ambayo ilianza tarehe 3 mpaka tarehe 10. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja, chuo kimejipanga kuwapokea wanafunzi wapya kwa namna ya tofauti. Wanafunzi wapya wanapokelewa, wanafungua chuo tarehe 18 mwezi wa 10, lakini chuo kimejipanga kuwapokea siku 2 kabla ya tarehe hiyo. Kwa wale wanafunzi wa Zanzibar, chuo kimejipanga kwa kupitia chama chao cha wanafunzi wa Zanzibar kinachoitwa ZASAT kuja kwa pamoja chini ya uongozi wa chama chao. Na katika mfumo wa usajili, chuo kimeboresha mfumo kwamba mwanafunzi akifika chuoni tu ana uwezo wa kutengeneza control number akalipa ada pamoja na hosteli. Na kwa kupitia huo mfumo usajili utafanyika kirahisi sana na kwa upesi. Na pindi tu usajili utakapoisha, ambao unafanyika wiki 2 kwa lower courses na kwa degree na masters, mara baada ya kufungua chuo, masomo yataanza mara baada ya usajili kukamilika kutokana na ratiba ya chuo ya mwaka wa masomo 2022 2023.
Andaa kikamilifu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata malazi katika chuo chetu. Katika kutekeleza azma hiyo, chuo kinaendelea na ukarabati katika mabweni yote ya wanafunzi. Vile vile chuo kinaendelea na umaliziaji wa ujenzi wa hosteli mpya ambayo itabeba wanafunzi zaidi ya 500. Vile vile, ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa wanafunzi, ofisi ya mwadili wa wanafunzi ikishirikiana na serikali ya wanafunzi pamoja na kampuni ya ulinzi itahakikisha kuwa wanafunzi wote watakaojiunga na taasisi yetu watakuwa katika mahali salama ili waweze kukidhi haja zilizowaleta, yaani masuala ya taaluma. Lengo kuu la kuyafanya haya yote ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu yao katika mahali salama na mazingira ambayo yanakidhi vigezo vya kitaaluma.
Naitwa Esther Kesi, kaimu msimamizi wa huduma za afya katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Katika wiki ya huduma kwa wateja inayoanza tarehe 3 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 2022, tunapenda kupa taarifa ya huduma ambazo zinatolewa kwenye zahanati yetu. Huduma zinazotolewa kwenye zahanati yetu ni huduma kwa wagonjwa nje, huduma ya kupumzisha kwa muda mfupi kulingana na tatizo la mgonjwa, huduma ya upimaji, lakini pia huduma ya ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Lakini pia tunapata huduma ya baba, mama na mtoto, ambayo tunapata kliniki kwa wajawazito, kliniki kwa watoto chini ya miaka 5, lakini pia huduma ya uzazi wa mpango. Kuna mzazi ama mwanafunzi anatamani kujiunga na chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, lakini ana tatizo pengine la kiafya, anawaza atapata wapi huduma za afya. Huduma za afya zipo za karibu kabisa, lakini pia zimeboreshwa na zinapatikana kwa masaa 24. Lakini pia tunashauri kila mwanafunzi anapokuja kujiunga na chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii Tengeru awe na bima afya ambayo itamrahisishia kupata matibabu kwa urahisi. Karibu tuwahudumie.
Jina naitwa Samson Sonda, ni Ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru kilichopo mkoani Arusha. Wiki hii tukiwa tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja ambayo ilianza Oktoba 3 mpaka Oktoba 10. Sisi kama serikali ya wanafunzi tayari tushafanya maandalizi na tumejipanga kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wetu waliodahiliwa kujiunga na mwaka wa masomo 2022 2023 katika chuo chetu, kwa sababu ni sehemu ya wateja wa chuo chetu. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi tayari tumeshafanya maandalizi na maandalizi yamekamilika na tumeshatengeneza kamati kubwa ambayo inaundwa na viongozi waliopo ndani ya serikali yetu ya wanafunzi kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la mapokezi ya wanafunzi wapya ambao wanajiunga na chuo chetu. Kwa hiyo tuhakikishie wanafunzi wetu ambao wamechaguliwa kujiunga na chuo hiki, tumejiandaa vizuri na tutakuwa na mapokezi makubwa kwa ajili yao, na nafikiri kila ofisi, kila sehemu muhimu ambayo iko ndani ya chuo hiki tutakuwa na wawakilishi wetu ambao wako kwenye kamati hiyo kwa ajili ya kuwapokea na kuwapa maelekezo wanafunzi wetu waliosajiliwa ili wasije wakapata changamoto yoyote wakati wa kuripoti. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wanafunzi wote waliodahiliwa kwa ajili ya kujiunga na chuo hiki, na niwatoe wasiwasi wazazi wote wa wanafunzi hawa kwamba mara tu watakapofika ndani ya chuo chetu kutakuwa na watu ambao watawapokea na kutakuwa na changamoto yoyote.
Asanteni sana wateja wetu na karibuni sana TICD Arusha, Tanzania.